Yes, mambo vipi? Mambo ni aje mtazamaji na mfuatiliaji wa update za Goja Media? Oa, ni wakati mwingine tunakutana hapa kupeana tena zile habari ambazo zinaendelea kusumbua kwenye mitandao ya kijamii. Sana sana hapa sisi tunachokizungumzia ni kuhusu usajili wa Simba Sports Club na taarifa ambayo nimekuja nayo niko na moto sana, nina furaha sana of course. Yes, finally Simba Sports Club wamemalizana na Feisal Salum Abdallah na live muda huu amepanda ndege. Amepanda ndege kutokea Arusha kwenda Zanzibar. Ikumbukwe kwamba au nikukumbushe tu wewe kama ulikuwa ufahamu ni kwamba Azam Football Club walipanda ndege saa 7 mchana kutokea kule nchini Rwanda ambako walikuwa wakifanya pre-season, wakijiandaa na msimu mpya. Kwa hiyo wamepanda ndege kutoka Rwanda saa 7 mchana wakawa wamefika Tanzania, Arusha ambako wataenda kucheza mechi yao ya kwanza ya ligi ya NBC ambako wamefika saa 9, of course wamefika saa 9. Kwa hiyo taratibu zikawa zinaendelea. Simba bado walikuwa wanakamilisha uhamisho wake. Kwa hiyo finally amepanda ndege kutoka Arusha. Tunavyoongea hivi yuko angani, anatoka Arusha anaenda Zanzibar anaifuata timu. Sasa swali kubwa ni kwamba je, ataweza kucheza dabi ya Kariakoo au itakuwaje? Swali ni kwamba anafika Zanzibar, maana kwenda Zanzibar pale ni muda mfupi tu, anaweza katumia tuseme to imagine just 1 hour ama yani wewe lisari moja automatic. Je, ataweza kucheza dabi ya leo ambayo itachezwa saa 2 au itakuwaje? Tusubiri tuone itakuwaje, lakini finally uhakika ni kwamba tayari ameondoka katika kikosi cha Azam. Maana yake Simba wamemalizana naye, Simba wamemalizana na Azam, wametoa pesa hiyo bilioni 6.5, pesa ambayo ilikuwa benki. Kwa hiyo mwisho wa maneno. Sasa stori kubwa ni kwamba au maswali mengi ni kwamba je, ataweza kucheza game ya leo? Kama akiweza kucheza ndio itakuwa big surprise katika siku ya leo. Nafikiri mashabiki wengi wa soka watafurahi sana, lakini pia mashabiki wa Simba Sports Club watafurahi sana. Sasa big surprise itatokea pale ambapo atacheza alafu afunge goli dhidi ya Young Africans, yani Fei afunge goli. Hiyo ndio itakuwa big surprise, na nafikiri inaweza ikawa kama ya maajabu ya mpira au inaweza ikawa moja ya historia ambayo inaweza kuandikwa. Lakini kila kitu kinawezekana kwa sababu Feisal Salum ni mchezaji ambaye ana deserve kupewa heshima yake kutokana na ule ukubwa ambao uko nao. Fei Toto ni mchezaji ambaye ana quality ya hali ya juu sana. Kwa hiyo kama atapewa nafasi anaweza akafanya chochote. Kama atapewa nafasi ya kucheza anaweza akafanya chochote dhidi ya waajili wake wa zamani Young Africans. Ikumbukwe kuna vita kali hapa kati ya Yanga na Simba, lakini pia Fei Toto na Yanga kuna vita bado, kwa sababu kipindi anatoka Young Africans kulikuwa na migogoro ambayo pengine ilimsababishia yeye kujisikia vibaya ama kuumia. Kwa hiyo kuna ile chuki ya ndani. Unajua mtu kama ashawahi kukukwaza ama kukukosea, lazima kuna namna, hata ukimsamehe kuna namna ambayo wewe utakuwa hujisikii vizuri ukimuona ama ukionana naye. Kwa hiyo mimi nafikiri Fei Toto na Young Africans bado hawajamalizana. Kwa hiyo ikitokea leo amepewa nafasi ya kucheza, leo tutashuhudia vita moja ngumu sana. Lakini kabla tujaenda mbali zaidi, nikukumbushe tu kwamba hakikisha umesubscribe, lakini pia umeturn on notification zote ili usipitwe na update zote ambazo sisi tunakuandalia hapa, kwa maana sisi tuko hapa kukupa kila kinachoendelea kuhusu usajili, lakini pia leo tutakuwa live, tutakuletea live mpira ama tutakurushia live moja kwa moja kutoka kule uwanja wa New Amaan Complex visiwani Zanzibar, mechi ya Simba pamoja na Young Africans. Kwa hiyo usikae mbali na chaneli yako pendwa ya Goja Media, usikae mbali na kila update yoyote ambayo sisi tunakuwekea hapa. Hapa ndo sehemu pekee ambayo utapata taarifa zote ambazo wewe unatamani Kuzipata. Kwa hiyo ishu kubwa ama habari kubwa ambayo nilikuwa nimekuletea ndo hiyo kwamba Fei Toto tayari amekwea pipa kutoka kule Arusha ambako amewasili saa 9, lakini amekwea pipa kuelekea kule Zanzibar kuifuata timu yake mpya, makazi mapya, Simba Sports Club. Feisal Unyamani, yani automatic rasmi, Feisal Unyamani. Kwa hiyo mimi sina la ziada, nikukumbushe tu kwamba usikae mbali na chaneli yetu ya Goja Media. Hapa utapata kila kitu ambacho unatamani kukipata. Mimi sina la ziada, tukutane wakati mwingine. Bye bye.